Naposema kitengo cha afya jamii ni kwamba sana sana kazi zangu sana nazifanya kwa ile community ambayo haifikiwi. Maanake kuna community ambao hawafiki kwa hospitali, yani uwezo wao wa kufika pale katika kitengo cha uhudumu wa afya ni ngumu sana kwake. Sasa sisi tunapendekeza zaidi kuwafikia mpaka kule wanakoishi nyanjani.
Alright. Kwa hivyo ndio mnawaendea.
Yeah.
Kikuu zaidi kinachowapeleka kule ni nini?
Ni kuwahudumia kwa malengo ya kuwa wananchi wako vizuri kwa mambo ya kiafya na tujue labda ni madhara gani ambayo yawasumbua kule ya kiafya. Yeah. Kusema kweli hawa wakazi wetu wengi hawaelewi maana ya kipindupindu ni nini. Japokuwa sahii kuna mvua za nyesha na pia kuna hawa wadudu wanaoitwa nzi, sahii ni wengi sana katika makazi yetu. Sasa sisi kama wahudumu wa afya tunaenda chini kuwaelezea, kukaa nao chini kuwaelezea maana ya huu ugonjwa na unalosababishwa na nini, waelewe zaidi. Tatizo si uchafu. Okay, tutasema labda kwenye makazi mengine uchafu huko, ndio maana sisi tuang'ang'ana kwenda chini, ndio kuwahamasisha zaidi kujua wanapaswa kukaa vipi, ndio pia kupigana na haya magonjwa.
Right.
Ya, lakini uchafu hapo tutasema japokuwa majaa yako mitaani kwetu, lakini ni hizi mvua ni nyingi na maji pia mengi sahii yamekaa. Ya. Si ati yafaa uwe na wasiwasi, lakini ni jukumu lako wewe kama pale ni kwako, ujue tunafaa kufanya nini kupunguza. Maanake sahii kolera si ugonjwa unaosababishwa na nzi, si kolera peke yake. Yeah.
Right.
So unafaa wewe, ni jukumu lako ujue unafanyaje, unahamasisha vipi usafi, ndio wale nzi pia. Chakula chenye ambacho hakikupikwa vyema, kama mboga hivi, kama haujazipika vyema bado utapata vile vidudu ndani yake. Na pia kama matunda, yani tuseme matunda, chakula kama haujayaosha vizuri pia utasababishwa na hii kuambukizika huu ugonjwa.
Right. Kwa hivyo ni inapitia kupitia kitu ya kula ama kunywa.
Uchafu, maji ni ambayo yameathirika. Maanake kama maji si masafi yatakusababishia.
Hivi viini unavyovizungumzia kwamba vimo na vinasababisha corona, kumradhi si corona, ni hiyo kipindupindu. Sisi tunaweza viona viini kama hivyo?
Hapana. Sasa
Na sasa nitajuaje kwamba hichi ninachokila kimo na viini hivyo, ama nitajua wakati tayari nishapatana na?
Kusema kweli dalili zitakuja wakati ushaambukizika. Yeah. Hapo ndo dalili zitakuja. Kuna ile utaona mtu yuaharisha, kuharisha sana.
Right.
Yeah. Utaona midomo yake imekauka, imekauka kabisa. Na pia akuna ile kiu ya haraka haraka, yani kwa mara kwa mara akuna ile kiu kwa sababu kinyesi anachokitoa ni maji.
Maji, right.
Yeah. Na pia utapata anawashwa, ile irritation kwa mwili, kuwashwa, utapata anawashwa sana. Yeah.
Kwa hiyo nikiona hizo,
Yeah, ukiona hizo dalili na kuharisha kuna ile kinyesi cha kawaida na kuna kile kinyesi chenye kina maji mengi ndani yake. Yeah.
Right. Kwa hivyo nikiziona hizo najua tayari ni kipindupindu.
Yeah, hizo ni dalili za kipindupindu.
Kabla hata hatujaweza kuelewa zaidi kuhusiana na mambo ambayo tunataka kutazama hapa kwenye mahali ambapo tunapata hivi viini, maanake umetaja kuhusiana na masuala ya kula na jinsi maji yetu yawe yaweze kuwa masafi. Kwa sasa hivi hapa katika ukanda wetu wa pwani, sana sana pengine maji tunayotumia ni maji ya kisima, na wakati kama huu wa mvua huenda pia yale maji ya mvua yakateremka na kutiririka kwenye kisima kile.
Yeah.
Unahisi pia ni mojawapo ya athari ambazo tunapitia, na unadhani ingekuwa vipi bora zaidi kuhakikisha kwamba japo hayo maji ndio tunayotumia, lakini tuyafanyeje?
Ndio, maji kwa sahihi, kwa sababu mvua jinsi inavyozidi utapata maji mengine yateremka pale kwa yale maji yetu yenye tuyatumia. Lakini pia ni jukumu letu sisi kujua yale maji twayasafisha vipi mpaka yawe sawa katika matumizi yetu.
Right.
Ambapo katika kitengo chetu kuna vile twasaidia wakazi. Mostly naona wakazi wa Changamwe, sitawasemea, lakini sidhani kama wako na hiyo shida, kwa sababu pale katika kituo chetu tuko na hii dawa inaitwa chlorine, ambapo hiyo huwa twasaidia watu Isafishe yale maji yeah.
Mhm. Right. Kwa hivyo mnaenda mkipena
Sasa huwa twawapatia wananchi baada ya kila miezi 3. Kuna process ambapo huwa twaifanya ndio na vile huwa twawaekea. Sasa baada ya kila miezi 3 wanafaa kurudi waje tuwapatie tena. Na bado tutafuata ile ile process yenye twaifanya, maanake kuna vitengo maalum ambavyo vinafuatwa.
Mhm. Right.
Kuna ugonjwa ambao si hatari hapa duniani, kwa sababu mwanadamu atakapoharisha zaidi kuendelea, najua anapoteza maji mengi sana mwilini, ambapo ni hatari kubwa sana yeah. Unapoenda kwa maabara si lazima utatibiwa, lakini iwapo utakaa sana bila kufikia kituo cha afya, na ukumbuke ile unaharisha mara kwa mara, si ati unakaa after masaa ndio unaharisha.
Mhm.
Hii ni ikianza kama ni kinyesi kutoka, ujue kinatoka mara kwa mara, kinaendelea yeah.
Continue. Mhm.
Ambapo utakuwa umepoteza maji mengi sana mwilini, na tunajua ukosefu wa maji mwilini ni hatari.
Bila shaka. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye sehemu ya pili. Bila shaka kama unaungana nasi, kumbuka bado tunajadili swala zima la kipindupindu hapa ndani ya studio, na mgeni wangu si mwingine bali ni Mwanajuma Ngala, mmoja tu wa wale wenye masuala haya wanaosimamia masuala haya ya kiafya hapa katika gatuzi ndogo la Changamwe na pia kwenye Mombasa County kwa ujumla, na wapo hapa kuzungumzia kipindupindu. Na swali ambalo tunakuuliza, je, upo na ufahamu kamili wa ugonjwa huu wa kipindupindu? Unadhani kipindupindu inasababishwa na nini haswa? Na tupatie pia mtazamo wako na taswira ambayo uliweza kukumbana nayo kuhusiana na kipindupindu. Nambari zetu za simu ziko wazi kabisa, mpenzi mtazamaji. Tembea kurasa zetu za kijamii pia pale kwenye Facebook tuko mbashara. Iwapo haupo karibu na televisheni yako, fanya hima ututafute pale kwenye mitandao ya kijamii, na itakuwa vyema kabisa pia tukisikia kutoka kwako. Karibu sana Mwanajuma kwenye sehemu ya pili. Tukirudi pale nyuma wakati ambapo nilipokuuliza je, unahisi kwamba ugonjwa huu unaua? Na ukanitajia ndio, hakuna ugonjwa ambalo hauui. Lakini mtazamaji pia angependa kufahamu pengine inachukua nini haswa kuhakikisha tumewacha vile viini vikakolea ndani mpaka ikafikia kiwango ambapo tunapokwenda kutibiwa basi kuchukua muda mrefu kupona.
Kiwango cha huu ugonjwa ni kwamba labda mtu ataathirika. Unapokuathiri, unajua unaathiri ndani ya matumbo. Sasa unapokuathiri, labda umeona dalili zimejitokeza, lakini hauna ufahamu kama ni huu ugonjwa ndo uko ndani yako.
Naam.
Hasa kadri unavyokaa, unajua ndivyo kadri unavyoathiri zaidi katika mwili wako.
Alright.
Yeah.
Kwa hivyo ni vyema tu unapojihisi ni kwamba hauko sawa na umeona hizi dalili ni uende kwenye hospitali.
Yeah. Kwa sababu dalili ya kwanza kabisa ya ugonjwa ni kuendesha. Yeah. Hiyo ndio dalili yake ya kwanza kabisa.
Right. Na kuna hizi mbinu ambazo watu hujitumia sana sana kujitibu nazo. Pengine nimejihisi ndio naweza kuwa naendesha kidogo, nikasema acha nikatafute dawa fulani kutoka kwa duka la kuuzia dawa, nije nimeze angalau nipate nafuu. Ipo njia hiyo kutumika, ipo na athari yake pia.
Unajua kuna wale wananchi ambao kufikia maabara ama kufikia kituo cha afya ni mbali zaidi. Ukiangalia umbali wanapotoka na pale kituo kilipo. Sasa watu kama hao utapata kuna zile maduka ya madawa ndo ambayo yako karibu nao. Sasa mtu kama huyo anaweza kwenda kwa duka la dawa na akaeleza, kadri atakavyojieleza yule mhudumu pale ataelewa ni athari gani ambayo iko ndani yake na atampatia dawa inayofaa.
Right.
Yeah.
Right. Na tukikuja katika sasa matibabu ya kipindupindu yenyewe, tunaanzia wapi?
Matibabu yake ni wewe jukumu lako, ukiona zile dalili ziko ndani yako ukimbie kwenye kituo cha afya, utafanyiwa uchunguzi pale. Baada ya hapo then matibabu yatafuata. Yeah. Kusema kweli, unajua wananchi wako na itikadi tofauti, na kadri nilivyo mimi sivyo wewe ulivyo, si ndio? Sasa ndio maana sisi pia tuchukua jukumu la kwenda kule chini, kwa sababu kuwafahamisha zaidi ndio waelewe athari ya hichi kitu Kinachoathiri labda pale chini, kinaathiri kwa uwezekano gani, na ni umuhimu gani yeye kufikia pale kwenye kituo cha afya. Yeah.
Right. Na pengine unahisi kwamba wazo kama hilo na itikadi kama hizo tunaweza zibadilisha kupitia juhudi kama zenu mnazozifanya kule mashinani?
Zinabadilisha. Yeah. Kwa sababu kadri unavyomwongelesha huyu mtu kule chini inategemea na vile atakavyoelewa. Yeah. Sasa kama leo utamuongelesha, urudi tena umuongee naye, alafu pia unajua kuna zile zinaitwa community engagement. Hawa watu tunawaweka karibu sana, yeah, kule mashinani ndio wapate kuelewa zaidi kama ni umuhimu kufikia kituo cha afya anapoona dalili ambazo si za kawaida katika mwili wake. Yeah.
Na katika kutofautisha baadhi ya zile magonjwa ambayo yanafanana na kipindupindu, wengi huweza kujikanganya. Pengine tukifika pale kwenye hospitali, huenda ndio hospitali zetu ziko tofauti tofauti, kuna zile za kiserikali na kuna zile za kibinafsi, lakini pia mwananchi kidogo anafaa hafahamu kwamba nikiona daktari akitumia matibabu hii na hii, basi najua pengine huenda ikawa ni kipindupindu na wala si ile nyingine. Hilo nalo unaliweza kulitambua na tutatambua vipi sisi kama wananchi?
Wewe kama mwananchi na wewe kama mwathiriwa lazima utatambua, kwa sababu unapofika pale umefika sehemu salama. Sasa utakapofanyiwa uchunguzi, si itajulikana ni kitu gani kilicho ndani yako. Yeah. Na lazima uambiwe, hauwezi tibiwa kabla haujaambiwa ni nini kinachokusumbua. Yes.
Sawa. Na kujikinga sasa, mwingine anasema kwamba ndio njia mojawapo ya kujikinga, nataka niunieleze hii kama ni ukweli ama si ukweli, manake kabla sijaleta mjadala lazima nizungumze na wawili watatu. Wanaambia kwamba njia bora zaidi ya kujikinga kutokana na kipindupindu, licha ya kwamba tunaangalia pia mazingira yetu masafi, ni tunywe maji mengi. Hilo nalo ni kweli?
Sawa, kunywa maji lakini yawe ni maji yaliyo masafi. Yeah. Kunywa maji si kunywa maji. Tunajua unaweza kuwa unakunywa yale maji mengi lakini yale maji si safi.
Si masafi.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ni maji masafi ndio yanywe.
Maji, yes.
Right. Na majumbani kwetu sasa kuwe pana nini? Majumbani kwetu sasa, kama tunataka kujikinga pale nyumbani, mazingira yetu yanafaa yaweje?
Kujikinga, mwanzo kabisa tuanze na maji yaliyo salama. Kuna njia nyingi ambazo za kufanya haya maji yawe salama na tuweze kuyatumia. Tunaweza kuchemsha haya maji, tuyachemshe na tuyaweke mahali salama. Unajua unaweza kuwa kule anakotoka ni salama, lakini kile chombo unachobebea pia.
Kwa hivyo haya maji tunayoyatoa miferejini tuyachemshe?
Yes, hauwezi amini kwa sababu utasema kutoka pale mferejini ni masafi, lakini kile chombo ulichokibebea pia hakiaminiki. Sasa lazima utakapofika napo ile sehemu yako ya kutumia maji vizuri ni uyachemshe, na pia tunaweza kutumia kama hizi tembe zinaitwa Aquatab. Ya kitambo pia sisi tulikuwa tukizipeana, lakini kwa saizi zimepotea kidogo, ndio maana tunatumia hii nyingine inaitwa chlorine. Yeah. Unaweza tumia hizo ama pia unaweza tumia hizi water guard. Yeah. Kuweka haya maji yawe salama zaidi.
Sijui kama umewahi kumbana na tetesi za wananchi kuhusiana na mifumo hiyo za Aquatab, chlorine, hizi ma water guard. Wengi wanasema kwamba mimi hayo maji yako na harufu siwezi yanywa. Mwingine anasema kwamba pengine ladha yake haimo,
Ndio maana tunasema pia kuna njia ya kuchemsha. Njia ya kuchemsha haina harufu wala haina ladha tofauti, iko pale pale, maanake ni yale yale maji, ni kuchemsha tu na uyaweke mahali salama yapoe.
ladha iko pale pale.
Yeah.
Hii mitungi na hivi vifaa ambavyo tunavitumia kuwekea maji yetu nyumbani, unahisi pia usafi wa bidhaa hizo ni muhimu katika kuzuia kipindupindu?
Yeah, hiyo ndio muhimu zaidi. Ndio maana nimesema pale awali.
Unajua sisi wanaume na kuosha mitungi kazi ipo.
Sasa itabidi iwe jukumu lako kuosha, kwa sababu ndio maana tumesema hapo awali, unaweza kuwa penye yanatoka haya maji ni salama, lakini kile chombo unachokibebea kiwe si salama, kile chako chenye wewe umeenda kukibebea.
Right.
Yeah.
Ndio maana ukifika nayo nyumbani lazima haya maji uhakikishe yamekuwa salama.
Yamekuwa salama. Katika kuosha mitungi yetu, pengine muko na muda wa kusema kwamba ikipita wiki 2 au 3 ndo muoshe tena mtungi ndani ama namna gani?
Yes, kuna muda, kwa sababu hata maji yenyewe ya kutumia kunywa yatakana yakae yasipite zaidi ya siku 3. Maji yako ya kunywa. Sasa kama wewe ukinunua, kama ni maji wayatumia wiki nzima, hakikisha ikifika siku 3 yale maji yatoe, yatumie kwa njia nyingine.
Sasa kwa mfano mimi niko
Eka maji yaliyo masafi. Kwa sababu maji
Uwezekano wa kufanya hivyo hapa Mombasa na jinsi maji yanapotea upo?
upo, kama kweli unajua jukumu lako la kiafya ni nini, utafanya. Yeah. Kwa sababu wazungu wasema prevention is better than cure.
True.
Sasa mbona tusifate hii mikakati tukapunguza hii idadi ya uambukizaji? Yeah.
Right. Kwa hivyo wamesikia hawa wanaume haswa wale mabachela, kazi wanayo ya kuosha mitungi.
Yeah.
Sijui kama mwelekezi wangu yake anaiosha baada ya muda gani, itakuwa namuuliza baadaye anieleze. Lakini papo hapo katika kudumisha usafi majumbani mwetu, na pia kujaribu kuzuia hawa nzi ambao tunaona wanaongezeka, pengine unadhani la kufanya ni gani?
Yeah, kuna mambo mengi ya kufanya. Kama la kwanza tumesema maji yetu twafaa pia tuyafinike. Alafu pia tutumie sehemu salama ya vyoo, kwa sababu kuna wenzetu ambao hawana hata hivi vyoo. Sasa ni mahali popote tu ambapo pia ikiwa hivyo ni hatari zaidi. Sasa tutumie vyoo. Na pia kama hatuna kwa zile sehemu ambazo unajua sasa sisi huku tutasema Changamwe tumebarikiwa, tuko mahali ni town kidogo, lakini tukienda sehemu kama za Jomvu kuna mahali kama Mreroni, huko bado maisha yao yako chini.
Wako nchini.
Sasa kama wale utapata mtaa mzima watumia choo kimoja, ambapo utaenda upate mwenzako pale na imeshindikana, ni ngumu sana.
Right.
Hasa kama hawa sisi huwa ni tuwaambia waweze kukifukia kile kinyesi. Yeah. Wakichimbie shimo na waweze kufikia, maanake hatari ni ile kukiacha juu juu wazi.
Wazi.
Yeah.
Right.
Na pia jingine ni hilo, kama tumesema vyakula vyetu vipikwe vyema, tuvipike vizuri sana sana.
Unapomaanisha vipikwe vyema wamaanisha nini kwa mfano?
Unajua kuna ile mtu ameweka chakula ni dakika 5 amekitoa. Hiki chakula hakijaiva vizuri, tuseme kama mboga hizi mboga zetu za majani.
Naam, naam.
Yeah. Mtu ameweka tu, imepata tu ile mvuke, ametoa. Hicho chakula bado utapata kama kilikuwa kina viini ndani yake, vile viini havijakufa. Na sana tuambiwa hivi vyakula vya baharini hivi. Yeah.
Samaki, samaki.
Sasa utapata kama kuna hao wenzetu wanaenda wanavua katika haya maji yaliyotulia, na yale maji si salama. Sasa utapata kama hajakipika vizuri, hiyo itakuwa ni hatari kubwa. Yeah.
Kwa hivyo upishi pia ni uangaliwe.
Upishi pia tuangalie vizuri, na pia tuhakikishe baada ya kupika tumefinika chakula chetu vizuri. Tuhakikishe pale mahali tunapotayarishia kile chakula pia pako pasafi.
Wasafi.
Yeah.
Right. Katika pitapita zetu kwenye hizi hoteli ambazo tuko nazo, zingine umewahi zitembelea wewe mwenyewe, unaweza sema kwamba wamejitahidi katika kudumisha usafi na pengine unahisi watu wamekuwa katika hatari hiyo ya kutembelea baadhi ya hizi hoteli na virusi hivyo vya kipindupindu, unahisi kwamba nyinyi mmejukumika katika kuhakikisha kwamba mambo yako sawa sawa upande ule?
Kusema kweli, sisi na timu tumejukumika vilivyo, kwa sababu kila siku za wiki lazima tuhakikishe kuna target ambayo tuko nayo, kiwango cha ni mahali mara ngapi tumetembelea katika kwa ambako kwa hivi vyakula. Yeah. Zote nizifikie. Yeah.
Right. Kwa hivyo juhudi mmezifanya na kwamba kuna matokeo mazuri ambayo mnaona kidogo wamesaidia katika kuzuia kipindupindu.
Pakubwa sana. Pakubwa sana. Kwa sababu usafi umedumishwa vilivyo.
Okay.
Yeah.
Right. Mpenzi mtazamaji, usafi ndio kiini ama mojawapo ya yale ya msingi Hapa katika mazungumzo haya ya kujikinga kutokana na maambukizi ya kipindupindu, na alikuwa ameniambia kwamba endapo hilo halitafanyika basi huenda ukakumbwa na kipindupindu, na hivyo ndo mojawapo tu ya zile sababu kuu ambazo zinapelekea sisi kuwa na mazungumzo haya ya masuala ya kiafya pamoja na mgeni wangu ndani ya studio ambaye ni Mwanajuma Ngala. Kumbuka mpenzi mtazamaji, pia tungependa kukushirikisha tunavyozidi kusonga mbele na kipindi siku ya leo kwenye masuala haya ya kiafya. Tungependa kukushirikisha utuambie pengine wewe mtazamo wako katika kukabiliana na kipindupindu umekuwa vipi, na swali lako kwa Bi Mwanajuma ni ipi kutokana na swala zima hili la kipindupindu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi kwa sasa, nitakuwa nasoma baadhi ya jumbe zenu, alafu tuweze kuja kutamatisha kipindi pamoja na mgeni wangu ndani ya studio ambaye bado yupo hapa, na lile swali langu bado sijalisahau. Manake tunajua kweli mganga hajigangi, sijui kama wajua msemo. Na ushaikumbwa wewe hata siku moja pengine, ama mtu wako wa karibu akakumbwa na kipindupindu na ukahisi pengine mulifeli wapi?
Kusema kweli, wajua kama waelewa vyema haya mambo, hautaacha mpaka ifikie pale pa hatari zaidi. Sasa labda ukisikia hii dalili ya leo sio, ni dalili geni kabisa kwenye mwili wangu, kwa nini wewe usikimbie pale mahali utakaposaidika?
Right.
Yeah.
Na kwenye swala la usafi na wanaume, unataka kuniambia kwamba wanaume tuko katika hatari zaidi ya kupata kipindupindu kutokana na masuala ya usafi? Maanake ukiingia kwenye chumba cha mwanaume bila shaka nafikiri ni mambo unayoyafahamu.
Tuseme inaweza kuwa ni hatari kwa wale wanajiita mabachela, kwa sababu huu bachela sana sana utapata si wanaume wengi wanaopenda kusafisha vyombo. Vyombo kwao huwa ni kazi kubwa sana, yeah. Ambapo hiyo ni hatari kubwa sana, kwa sababu vile vyombo vitakapokuwa vichafu pale, wale nzi hautawakosa pale kwenye vyombo eh.
Right. Hautawakosa.
Na hujui ule nzi kule alikotoka amebeba nini, yeah.
Right. Kwa hivyo ni either waamue kuwa wasafi ama watafute watu wa kuoa.
Ama watafute watu wa kuwasaidia.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo, ashasema Mwanajuma. Mpiga picha wangu naona tu anavyotabasamu. Tutakuwa tunarudi muda soko mrefu, usiende mbali. Mpenzi mtazamaji, awamu ni ya mwisho, awamu ya kumalizia mjadala wa siku ya leo. Kumbuka kama unaungana nasi, kumbuka unatazama Boss TV hapa, ikiwa ni wakati wa kutamatisha mjadala ambao tunazungumzia swala zima la kipindupindu. Ni ugonjwa ambao ni mojawapo wa ugonjwa wa hatari ambao pia unaweza kusababisha maafa ikiwa haijaweza kushughulikiwa kwa haraka. Ndivyo alivyoniambia mgeni wangu ndani ya studio, Mwanajuma Ngala, mmoja tu wa wale wenye uelevu wa masuala haya ya kiafya na kuzungumzia pakubwa swala zima la kipindupindu na jinsi hali halisi ilivyo. Na nataka nisome jumbe mbili tatu hivi. Mmoja anatuuliza, kwani kuna outbreak ya cholera, mbona hamtuambii?
Kwa sasa hii tunavyoona, kama tulivyosema hapo awali, mvua ni nyingi sana na sasa hii nzi pia wamezidi kuwa wengi. Sasa kwa nini tusijukumike tukaweza kuweka hii mikakati na tukaweza kujukumika kiafya mpaka itakapotupata ama itakapotuathiri ndio tuone imetokezea? Lazima tujukumike kwanza.
Right.
Yeah.
Kwa hivyo ni kujiadhari kabla ya kutahadhari kabla haijatokea.
Yeah, ni kujitahadhari kabla ile hatari yenyewe kutokea.
Right. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ndio huwa anafanya hivyo na hakikisha kwamba na kutahadharisha kabla hatari haijatokea, ndiposa tunazungumzia kipindupindu. Mwingine anauliza hapa iwapo kuna amewahi sikia kuna vaccine ya cholera. Hebu tueleze pengine ipo, na kama ipo huwa inapatiwana kwa wakati mpi?
Kusema kweli, matibabu ya kolera yanakuja wakati kuna maambukizi fulani ama yule mtu ameshaathirika. Lakini tukitaka ku prevent hii kolera kuwa isitupate, ni sisi wenyewe kama tulivyosema kudumisha usafi. Yeah.
Right.
Lakini swala zima la kusema kwamba leo tunapeana chanjo ya kolera humu hakuna. Hakuna kabisa. Vizuri. Na pengine tofauti kati ya sehemu za mijini na vijijini kule, kulingana na udadisi wako na kazi ambayo unaifanya na pita pita zako, unahisi pengine wapi haswa kuna athari ya kupata kipindupindu zaidi?
Kote kote kuna hatari zaidi, kwa sababu tukiangalia mijini kuna hizi sehemu ambazo zimetengewa za kuweka uchafu na si sehemu salama za kuwa huu uchafu umewekwa kwa njia yenye labda wananchi hawataathirika.
Naam.
Ni ngumu sana. Mwanzo tukiangalia hapa Mombasa kwetu, hizi sehemu zilizotengewa za kuweka huu uchafu ni sehemu ambazo kwa wananchi si salama. Sasa tukiangalia kulinganisha vijijini na huku mijini, kote ni sawa, kwa sababu utapata vijijini pia kama tulivyosema, masuala ya mahali kwa kujisaidia ni ngumu sana. Utapata labda nyumba nyingi hazina. Yeah.
Kwa hivyo hakuna cha kusema kwamba huku kidogo nikiwa huku niko mahali pako sawa.
Hakuna kusema ati huku kuko zaidi kushinda huku. Ni jukumu letu sisi kudumisha ule usafi tu. Yeah.
Right. Na tukimalizia katika sehemu hiyo ya mazungumzo yenu kule mashinani kuhusiana na ugonjwa huu wa kipindupindu, na pengine wewe unapozungumza na wale wananchi unahisi pengine huo ujumbe mpaka muupeleke nyinyi ama kuna mahali ambapo wanaweza pata ule ujumbe?
Kwa sasa hii hata kwa maredio, kwa TV, wale wenye ambao wanaangalia wanaweza pata jumbe kama hizo, lakini pia ni vyema zaidi sisi tunapoenda kule chini, kwa sababu unapoenda ndo wanahisi ule ukaribu ambao umewaeka. Yeah.
Right. Ndio ndiposa mwaenda.
Ndio ndiposa twaenda, kwa sababu the more sisi tunajukumika kwenda kule kuongelesha wale watu ni vyema zaidi.
Right.
Yeah.
Vizuri. Na katika mipango yenu ya kuhakikisha kwamba swala zima la mazungumzo kwa wananchi linaendelea, pengine sasa hii mwaka ujao mumeweka mikakati ipi ya kuhakikisha kwamba mtaendeleza na mazungumzo yao kwa jamii? Baadhi ya programs ambazo mnaangalia pia kuleta kuhakikisha kwamba afya ya jamii imekuwa sawa ni kama vipi?
Program ziko tukisaidiana na hawa madaktari wa nyanjani ambao wanajiita CHVs. Program ziko, kuna program kama hizi zinajiita community mobilization, ni ile kuwaweka wananchi pamoja na kuwaeleza.
Right.
Na hii huwa tunaifanya mara kwa mara, utapata kwa wiki kwa kijiji tunaweza ifanya kwa kila kijiji mara moja. Ya, ambapo hii huwa ni endelevu, si ati ni leo mwaka ujao.
Right.
Hichi ni kitu ambacho huwa tunakiendeleza. Yeah.
Right.
Na pia kuna hizi tunaziita action day, ambapo hizi action day ni kama vile watu tunajitolea, tunaleta wananchi pamoja, tunaleta hivyo vitu kama mashepe, kama gloves, reflector, alafu tunapanga ni sehemu gani ambayo tunaona iko na uchafu zaidi, tunaenda pale, ambapo tukifika pale hakuna ile kusema mimi ni daktari siwezi shika hii, sote huwa tunafanya ile kazi.
Mnafanya.
Yeah.
Right.
Ndio hiyo ndio kuwaonyesha wale wananchi kama sisi pia ni jukumu letu kufanya kitu kama hicho.
Right.
Yeah.
Na katika pengine umetaja kuhusiana na baadhi ya action days ambazo nimewahi shuhudia, zipo mashirika ambazo pia zinashirikiana na idara za afya kufanikisha shughuli kama hizo za kwenda kusafisha mahali. Pia nadhani kwamba mchango wao katika kudumisha usafi na mazungumzo kuhusu mazingira pia yanasaidia katika kuboresha na kupigana vita hivi dhidi ya kipindupindu.
Yeah, yanasaidia vilivyo, kwa sababu wajua tunaposhikana mikono ndo tutasaidia pia zaidi sehemu yetu iwe safi, ambapo sisi tukisema sisi kama watu wa kitengo cha afya tutasaidia kutoa gloves. Hawa waseme hawa watu wanajiita environmental health waseme sisi tutasaidia tukuleta mashepe ama tutasaidia, na county nayo iseme tutasaidia kuleta gari.
Right.
Sasa utaona ile kuungana tunasaidia zaidi. Yeah.
Right.
Ambapo tunafanikisha mambo mengi sana.
Bila shaka.
Yeah.
Usema kidole kimoja kivunji chao.
Kusema kweli.
Right. Tukimalizia pale katika pengine ndio tunataka visa viweze kupungua vya kipindupindu na virudi chini zaidi, na tumezungumza mengi kazi kuanzia jinsi ya kujikinga navyo. Nataka yule mwananchi uweze kuzungumza naye pale aweze kukuelewa kwa sentensi moja, pengine yeye jukumu lake pia lipo na mchango katika vita hivi dhidi ya kipindupindu, unaweza mwambia nini?
Kuambia wananchi zaidi, jukumu lake zaidi ni kudumisha usafi. Ahakikishe mahali pake majumbani kwetu kule chini ni kusafi zaidi. Yeah. Ni usafi ndio jukumu letu zaidi, kwa sababu kama kuna hii kitengo cha kusema afya yetu jukumu letu, basi pia afya yetu jukumu letu na usafi pia ni jukumu letu.
Jukumu letu. Right.
Yeah.
Bila shaka. Kwa hivyo usafi ni mojawapo ya mambo muhimu sana katika vita hivi dhidi ya kipindupindu, lakini pia sitakosa kutaja kwamba kuna mtu amenigusia ujumbe mmoja, japo ulikuwa ujumbe ambao siwezi usoma, lakini nikiutafsiri, anasema pia kina dada wetu wazungumziwe jinsi ya kutupa baadhi ya zile vifaa wanavyovitumia, maanake pia inachangia uchafu wa mazingira na mambo kama yale. Pia tusisahau hizi pampers za watoto. Hilo nalo ni mojawapo ya mambo ambayo mnayangalia.
Yeah, hilo nalo pia ni mambo ya mojawapo ambalo tunaangalia, kwa sababu unapotupa tu mahali popote, tuseme kama pampers za watoto na pia hii sanitary towels ambao akina dada wanatumia, unapotupa tu sehemu yoyote, bado ile utakuwa hujadumisha usafi, kwa sababu ule ni uchafu. Yeah.
Right. Kwa hivyo chashangaza sana kina dada zetu na sura zao nzuri nzuri wanaweza fanya mambo kama hayo. Lakini yote 9 10, mpenzi mtazamaji, ni kwamba hakikisha kwamba unadumisha usafi wako wewe mwenyewe pamoja na usafi wa maeneo ambayo ulipo. Iwapo pia uko katika nyumba yako, hakikisha kwamba maji unayotumia ni maji masafi na ni maji yaliyo sawa kabisa kunyweka, na pia chakula kiive. Kwa hivyo iwapo kama wewe si mpishi bora, anza kupiga zoezi ya jinsi ya kupika na kuhakikisha kwamba chakula kinaiva kisiweze kuwa na viini hivyo vya kuleta kipindupindu. Lakini tunashukuru sana kwa muda wako Mwanajuma, tumeshukuru sana. Na iwapo mtu amekusikiza na angependa kutaka ushauri zaidi kuhusiana na masuala ya kiafya, wakupate wapi?
Mimi napatikana muda wowote, sana zaidi napatikana Magongo MCM. Ukija ukiniulizia mimi utanipata na tutasaidiana.
Right.
Yeah.
Na pia wakusubirie nyanjani. Unatembea huko sana
Natembea sana kwa wale ambao wananiona.
na gumboots ama na hivi viatu hivi? Right.
Natembea sana kwa sababu kuna watu hata mimi labda siwafahamu, lakini kadri wanavyoniona kila siku, yeah, wafika mahali washangaa, huyu mama yanijua ama huyu mzee yanijua.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo unasema unajivunia sana kazi yako ambayo unaifanya.
Najivunia sana kazi yangu kwa sababu kazi lazima ujitolee. Yeah.
Right.
Lazima ujitolee vilivyo ndio utaweza kusaidia watu, lakini yani uifanye na ile aji yako yote. Yeah.
Hizo nguvu za kusema kwamba mimi nataka kutumikia jamii, nitoke nje niende nikaongee na jamii, watoa wapi hizo nguvu?
Unajua unapoajiriwa, kama wewe waangalia mbele ni kile kipato, ndo hiyo nguvu haitakuja. Lakini kama waangalia kusaidia, kwa nini mimi nimewekwa hapa? Kwa nini wale walioniajiri wameniweka hapa? Wamekuona una uwezo mkubwa wa kusaidia wale wananchi pale chini, ndio maana wakakuweka pale.
Right.
Hawajakuweka pale kwa sababu ya kile kipato. Kile kipato ni cha kukupatia tu ile motivation tu, yeah.
Right.
But kazi yako zaidi ni wewe kujua niko hapa kwa sababu ya kusaidia yule mwananchi wa pale chini.
Right. Hakuna ugumu wowote umewahi kumbana nao katika shughuli zako za nyanjani?
Ugumu huko kusema kweli, lakini ni jukumu langu pia mimi kujizatiti vilivyo. Ugumu uko kila.
Haujalala ukaamka ukasema leo ndo siku ya mwisho siendi tena, wala halijawahi kuja kwa mawazo yako?
Hapana. Hapana. Hapana.
Okay. You're a go-getter. Kuna mmoja alisema mama go-getter, sijui ni nani huyo.
Lakini tunashukuru sana kwa muda wako, tumefikia mwisho, na iwapo wale ambao mmependezwa sana na mazungumzo ya Mwanajuma na mngetaka kupata usaidizi wowote wa kiafya, amezungumza kwamba mnaweza kumpata katika hospitali ya Magongo pale, na pia iwapo ungetaka kumpata yeye in person utaweza kuwasiliana nasi na tutaona jinsi utaweza kumfikia. Lakini yote 9 10 ni kuhakikisha kwamba kila Jumatano tunakujuza mawili matatu yanayofungamana na masuala ya kiafya, na leo hii tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa huu wa kipindupindu. Ni ugonjwa ambao kidogo huenda ukawa ni ugonjwa hatari na unasababisha maafya, na tuliweza kutafuta muhusika ili aweze kutuzungumzia kuhusiana na kipindupindu kutokana na ongezeko la nzi ambao tunazidi kushuhudia, pamoja pia na mvua inayoendelea kunyesha, ambao kwa njia moja au nyingine, iwapo hatutayakinga maji hayo vizuri, huenda yakafikia maji ambayo tunatumia pale katika majumba yetu. Lakini alichokizungumza kuu zaidi ambalo unaweza kulizoa pale ni usafi kuanzia mwanzo na usafi hadi mwisho. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, utakapofanya hivyo basi itakuwa unasaidia katika kupunguza visa na pia kupunguza maambukizi mapya ya kipindupindu, pamoja pia na kuhakikisha kwamba afya yetu imeboreka zaidi wakati ambapo bado tunakabiliana na ugonjwa huu ambao tulionao sugu zaidi wa COVID-19. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sisi hatuna la ziada ila kushukuru wale wote ambao wamefanikisha kupeperushwa kwa kipindi hiki mbashara, kuanzia kwa waelekezi wangu upande ule wa pili, pamoja na wapiga picha wangu na wale ambao pia wamehusika kuandaa sehemu hii ya kufanya mahojiano. Lakini pia ninawakumbusha tu kwamba wahakikishe kwamba wamesugua mitungi yao vizuri sana. Iwapo kama hawawezi kusugua, basi watafute yule ambaye anaweza kusugua mitungi, haswa mwelekezi wangu upande wa pili, mitungi iweze kung'ara. Tupatane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana.